Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, baada ya kuiandaa mioyo yetu tangu mwanzo wa Kwaresma kwa njia ya toba na matendo ya mapendo, tunakusanyika leo ili tuanze kumbukumbu pamoja na kanisa nzima fumbo la Pasaka ya Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake, alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu ili alitimize. Kwa hiyo tumfuate Bwana wetu tukifanya kwa imani yote ya uchaji kumbukumbu ya lile tendo lake lenye kuleta wokovu la kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki wake na uzima wake. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakatifuze matawi haya na baraka yako, ili sisi tunaomfuata Kristo Mfalme kwa shangwe tupate kuifikia Yerusalemu ya milele kwa njia yake, anaishi na kutawala milele na milele.
Mwana wa Daudi, na unyenyekevu na upole mkuu. Hosana, hosana, hosana kwa mwana wa Daudi. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana kwa mwana wa Daudi. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Leteni matawi tumlaki mfalme wetu. Nipeni hosana kwa mwana wa Daudi. Mfalme wa amani, peni heshima. Yerusalemu mjini ataingia. Amepanda punda, mwana wa Daudi, na unyenyekevu na upole mkuu. Hosana, hosana, hosana kwa mwana wa Daudi. Hosana, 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 hosana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako Ee Bwana.
Wakati huo Yesu alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Alipokaribia Bethfage na Bethania, karibu na mlima uitwao Mizeituni, aliwatuma wawili wa wafuasi akisema, "Nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu, mnapoingia huko mtamkuta mwanapunda amefungwa, naye hajakaliwa bado na mtu. Mfungueni mkalete hapa. Na kama mtu akiwauliza, kwa nini mnafungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji. Basi wale waliotumwa wakaenda, wakakuta mambo kama alivyowaambia. Walipomfungua mwanapunda, wenyewe wakawauliza, kwa nini mnamfungua mwanapunda? Nao wakajibu, Bwana anamhitaji. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika mavazi yao juu ya mwanapunda na wakamkalisha Yesu juu yake. Alipoanzisha maandamano, walitandaza mavazi yao njiani. Alipokaribia mtelemko wa mlima Mizeituni, kundi la wafuasi lilianza kufurahi na kumtukuza Mungu kwa shangilio kubwa kwa ajili ya matendo makuu yote waliyoyaona. Wakasema, Mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo katika umati wakamwambia, Mwalimu, wakanye wafuasi wako. Akawajibu, nawaambieni, kama hawa wakinyamaza, mawe yatapiga kelele. Injili ya Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu yu mwema.
Leo Jumapili ya Matawi tunaanza safari ambayo kikomo chake kitakuwa Jumamosi usiku au Jumapili asubuhi ya ufufuko. Tunaandamana na Yesu Kristo anapotangazwa kama mfalme, lakini mfalme tofauti na matarajio ya watu. Swali ambalo tunahitaji kujiuliza kila mmoja wetu ni je, tuko tayari kuambatana na mfalme wa aina hii? Mfalme amepanda punda, ishara ya amani. Je, tuko katika maisha yetu tayari kutembea safari ambayo Yesu Kristo karibu aichukue, ambaye itampitisha kwa njia ya msalaba ili afikie kwa utii lengo la kazi ya Baba yake? Kwa hiyo tunapoanza haya matumaini, maandamano na haya matawi ambayo tutayabeba, tutafakari juu ya safari ambayo tunaifanya kama Wakristo tangu sakramenti yetu ya ubatizo. Hiyo safari imewezeshwa kwa sababu ya chaguo la Yesu Kristo ambalo amelifanya katika maisha yake tangu kujifanya mwanadamu. Na tuombe haya maandamano yatusongeshe karibu zaidi na imani yetu na Bwana wetu Yesu Kristo.
Mfalme wa Israeli, hosana juu mbinguni. Hosana mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Mfalme wa Israeli, Yeye ajaye kwa jina la Bwana ni mfalme wa Israeli. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana ni mfalme wa Israeli. Hosana juu mbinguni, Hosana, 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 aliyebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Njoni Mahebroni, njoni watoto, leteni matawi ya kumsalimu mwana wa Daudi, kweli Masia anakuja kwetu mwenye huruma. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, juu, Hosana juu, Hosana juu. Mfalme wa amani,